Tunashukuru sana NMB kwa ukarimu wenu na ufadhili wenu kwenye mambo mengi sana. Tumeona mnavyosaidia maendeleo kwenye nchi yetu pamoja na wilaya yetu. Cha pili, tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amepania kuboresha elimu nchini Tanzania. Kama mnavyoona, pesa anazozishusha kwenye halmashauri zetu kuboresha elimu ni pesa nyingi sana. Kuna miradi ya busti, kuna miradi ya sekondari, kuna mikopo ya elimu ya juu ya chuo ambayo ameongeza kwa asilimia 28. Hizi pesa ni zenu nyie. Hatutaki mfaulu kwa kiwango cha kwenda university, tunataka mfaulu kwa kiwango cha juu ili mkifika chuo kikuu mwenyewe mnateleza tu. Na walimu mnafanya kazi nzuri sana, tunawapongeza sana sana.
Kwenye wilaya yetu katika kipindi cha miaka 2 tumezikomba hizo zaidi ya bilioni 240. Kwenye eneo la sekondari tu ninyi mna zaidi ya, kwenye miundombinu ya sekondari mna zaidi ya bilioni 20. Kinachofanywa na ndugu zetu wa benki ya NMB ni kuunga mkono jitihada mbalimbali za serikali, kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais kuhakikisha wanafunzi wanasoma katika mazingira mazuri. Sasa nitawashangaeni, Mheshimiwa Rais anawapigania, mmeanza elimu ya awali bure, uongo kweli? Mmetoboa bure, darasa la kwanza mpaka la saba.
Changamoto za sekta ya elimu Tanzania kwa benki ya NMB ni jambo la kipaumbele. Na hii ni kutokana na ukweli kwamba elimu ndiyo ufunguo mkuu wa maendeleo kwa taifa lolote hapa duniani. Tunatambua juhudi za serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan za kusimamia upatikanaji wa elimu bora kwa nguvu zote kwa kuboresha mazingira ya utoaji wa huduma hizi mijini na vijijini. Hatuna budi kuipongeza serikali kwa hilo. Mengi yanayofanywa na serikali. Sisi kama wadau tunao wajibu wa kuunga mkono juhudi hizi za maendeleo kwa kusaidia jamii zetu, kwani jamii hizi ndio zimeifanya benki ya NMB kuwa hapa ilipo na kuwa benki kubwa kuliko benki yoyote hapa nchini.